Leo ndiyo leo, ile siku ambayo rais wa Marekani Bwana Donald Trump alitangaza kwamba atafanya mashambulizi makubwa sana kule Iran, ndiyo siku hii ya leo Jumanne, na alisema majira kama ya saa 2 hivi kwa saa za kule, basi Iran itakuwa imekumbana na mashambulizi ambayo sio ya kifani. Sasa Iran bwana wamensurprise kwa jambo moja. Niliongea hapa nikasema Iran ni mfumo. Iran taifa la Iran limetengenezwa kwa mfumo. Taifa la Iran halijatengenezwa kwa kiongozi mmoja kuwa ndio final say kwenye kila mambo, iwe ni mambo ya kijeshi, mambo ya magonjwa, mambo ya nini. Hapana. Leo tunapozungumza ni kwamba maelfu ya wa Iran wametengeneza mnyororo mrefu sana wa raia wa huko Iran ambao wamesimama katika daraja jeupe ambalo ni moja kati ya eneo ambalo linatajwa kwamba linaweza likashambuliwa leo na Marekani. Watoto wadogo, watu wazima, vijana, mabibi na mabwana wamejitokeza, wanamuziki wamejitokeza, wamesimama katika maeneo hayo, na wanasema wao watahakikisha wanalinda daraja hilo pamoja na kulinda facility zote za muhimu ambazo zinahusiana na production au zinazohusiana na masuala ya depleted uranium katika taifa hilo la Iran. Na Wairani ambao wamesimama hapo walichapisha bendera moja ndefu sana ambayo wameishika. Kila Muiran amejitokeza kwa ajili ya kufia taifa lake. Na tumeona rais wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian amesema Wairani milioni 14 mpaka sasa tayari wamejitokeza, wanasema wapo ili ya kupambana na udhalimu ambao unafanywa na Marekani. Kwa hiyo hii ndiyo Irani ambayo labda watu walikuwa wanajaribu kujiuliza kwamba Iran kwa nini imekuwa ikipata nguvu kubwa zaidi. Iran inapata nguvu hiyo kwa sababu wameamua, linaamua taifa zima la Iran na sio kwamba naamua kiongozi mmoja. Nimeona makamu wa rais wa Marekani Bwana JD Vance ametoa malalamiko, anasema serikali ya Iran imewatoa raia barabarani, imewaingiza raia barabarani na wengi wamejitokeza kwa ajili ya kushiriki katika maandamano hayo, ambapo anasema wanawatumia watoto wadogo wanawaweka front kwa ajili ya kutengeneza kitu kinaitwa uhalali wa Marekani kuingizwa katika kitabu cha watu ambao walifanya mauaji kwa raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo leo kama Marekani watafanya mashambulizi, basi wataua raia wengi sana wa Iran ambao wamejitoa muhanga, wao wanasema wanalifia taifa lao. Na msururu huo unaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo la Iran. Kwa hiyo ni ninyi tu mtaamua wawaue wote au itakaaje, lakini good ni kwamba hali inaonekana kidogo ina changamoto kwa kule Iran. Wameamua ku stand for their nation. Ingekuwa ni huku kwetu huku pengine isingekuwa rahisi sana kuona watu wamejitokeza wanasema bwana, tunataka kwenda kufa pamoja na mambo mengine. Na tumeona rais wa Marekani Bwana Donald Trump kupitia katika machapisho yake ambayo amekuwa akiyachapisha mara kwa mara, leo pia amechapisha bandiko lake moja ambalo linaelezea kwamba leo kutakuwa kuna vifo vingi sana. Na rais wa Marekani kwenye maelezo yake alichokizungumza anasema, rais wa Marekani ameandika, ustaarabu mzima utaangamia usiku wa leo na hautarejea tena milele. Sitamani jambo hilo litokee, lakini inaonekana huenda likatokea. Hata hivyo, sasa kunapokuwa na mabadiliko kamili ya utawala ambapo fikra tofauti zenye hekima zaidi na zisizo na misimamo mikali zinapata nafasi, huenda jambo la mapinduzi lenye manufaa makubwa likatokea. Nani ajuaye? Tutashuhudia yote usiku wa leo katika mojawapo ya nyakati muhimu zaidi katika historia ndefu na tata ya dunia. Miaka 47 ya unyonyaji, ufisadi na vifo huenda ikafika mwisho wake hatimaye. Mungu awabariki watu wa Iran. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambapo amesema usiku wa leo pengine wanaweza kawaangamiza kabisa wale viongozi wote wa Iran katika taifa hilo. Na Wamarekani manake, kwa maelezo ya Bwana Donald Trump ni kwamba watafanya mashambulizi ambayo yatakuwa ni ya kuua kabisa kabisa taifa zima la Iran. Sasa tumeona Viongozi mbalimbali wamezungumza na pamoja na mambo mengine tumeona IDF, tumeona IRGC kwanza wametangaza wakamwambia Marekani na yeye mwenyewe wakati anaionya Iran, basi na wao wajiandae kisaikolojia. Usiku wa leo hii anasema usiku wa leo unaweza ukawa ni usiku mbaya sana kwa Iran, lakini pia unaweza ukawa ni usiku mbaya sana kwa Marekani. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba atakayemwahi mwenzake ndiye atakayekuwa amefanikisha misheni siku ya leo. Tumeona watu wamejitokeza sana sana kwenye daraja jeupe la kule Ahvaz ambalo linapatikana kusini mwa Iran kufuatia hivyo vitisho ambavyo vimetolewa na taifa la Marekani. Lakini pia kwenye daraja moja la Dezful na lenyewe pia ni moja kati ya eneo ambapo pia kuna kiwanda ambacho kinatengeneza silaha au kina depleted uranium cha Kermanshah pamoja na kiwanda cha Qazvin. Ni moja kati ya maeneo ambayo kwa leo wa Iran wamesema yani tutapambana over over and over. Na kuna daraja hilo, kwa mfano daraja hilo la Dezful huwa lina zaidi ya miaka 1700 tokea limeanza kutumika. Sasa Wamarekani wanataka kuliharibu kabisa daraja hilo. Wamama wamejitokeza wengi sana wameshika mabendera, wamefanya mambo mengi sana kuonesha kwamba they are together. Kwanza wako together na wanajeshi wao, lakini pili wapo together na serikali yao, lakini tatu wapo together kwa ajili ya kuhakikisha each and everything katika mapambano yao kinakuwa kiko right. Kwa hiyo Iran inapewa support na yani taifa zima la Iran linajisupport lenyewe tofauti na ilivyokuwa kwa maeneo mengine. Unasikia tu ni viongozi sijui ni wanajeshi ndio ambao wanaenda kufight against the sovereignty ya taifa fulani. La hasha, hii inakuwa ni tofauti kidogo na taifa la Iran.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.